Lakini pia lingine ni hilo la usaliti, kwamba usaliti unaweza ukasababisha watu wengine wakaiacha, wakatelekeza ndoa au wakatelekeza mume au mke, ni kweli. Lakini ikiwa hawa wanaohusika katika haya mahusiano au hii ndoa hawajakomaa kiakili, kwamba ni mimi eti nikatafute mume mwingine eti kwa sababu mume wangu sasa hawezi kunipeleka ku mandari au labda siwezi kwenda kula naye chips nje. Yaani mimi na akili zangu zote thamani yangu ni chips na sekela kweli? Chips sekela ni 10,000 tu.
Na ukomavu
Mimi nimekula 10,000 ngapi mpaka nimefika umri huu?
nyingi.
Nyingi nyingi sana.
Naona.
Na ukizungumzia ukomavu wa akili, kuna umri labda unategemea kwamba huyu binti au huyu kijana atakuwa tayari ameshakomaa?
Hapana, nadhani ukomavu wa akili ni experience za maisha na pia utayari wa mtu yeye mwenyewe. Kuna mtu amepitia maisha magumu kiasi kwamba akifika katika sehemu ambazo anatakiwa afanye maamuzi, anafanya maamuzi kama mtu mzima. Ni mtu ambaye hakimbii majanga. Majanga yakimpata hakimbii wala hajifichi, anayakutana nayo, anayafesa, anasema okay, hili ni tatizo langu na nitalipambana nalo mpaka likwishe. Na mwingine ni kutokana tu yeye ameamua kufikiria nje ya boksi. Lakini watu wengine ni wavivu kufikiria, hawataki kufikiria nje ya boksi. Kwa kukua kiakili kwao ni ngumu kwa sababu hawataki kutoka nje ya zile fikra ambazo wamezoea. Watu wanataka kuishi kimazoea. Lakini hakuna umri. Kuna watu wengine wana miaka 65 lakini bado ni wapuzi.
Mm.
Kweli.
Unaweza ukasema acha niolewe na huyu umri wake umekwenda, agana kufanya vituko, mtu wa miaka 20 hafanyi vituko hivi. Lakini mtu mwingine ukamuona kabisa, mbona huyu umri wake mkubwa alafu vitu vyake vya kitotototo, kwa nini anafanya vitu vya kitoto?
Haviendani.
Huyu mtu bana umri wake na vitendo anavyofanya haviendani. Wengi sana tunakutana nao wako staili hizo.